Mbio za ubingwa msimu huu ni ngumu kweli kweli, sio kwa Simba, sio kwa Yanga, jambo ambalo limewaibua matajiri kutoka kwenye vilabu hivyo na kufanya mambo ili kuhakikisha vilabu vyao vinachukua ubingwa. Je, matajiri wamefanya kitu gani kwenye vilabu vyao? Stori nzima tuko nayo hapa Data Sports, tutakujuza mambo ambayo yanaendelea. Wewe unashuhudia timu zinacheza viwanjani, wewe unakwenda kushangilia timu jukwaani, basi nyuma ya pazia kuna mambo mazito yanayofanyika ili kuhakikisha mwisho wa siku ubingwa unarudi nyumbani. Kuna yule tajiri mmoja anakwambia ukimhoji kumuuliza kitu chochote kuhusiana na timu yake anakwambia bingwa. Ushamfahamu. Jina langu ni Alois Sagara, niko na Florence Renatus. Tumeketi hapa kukujuza taarifa kubwa ambayo tuko nayo ndani ya Data Sports, lakini taarifa njema zaidi ambayo siku zote wanapenda kukutaarifu na kukujuza inatoka Yasi bwana. Je, unajiuliza ni wapi utapata internet ya bei nafuu? Ni wapi utapata internet ya uhakika zaidi? Jibu ni ruta za Yasi zenye kasi ya 5G, ruta ambazo zina uwezo wa kuwezesha wewe kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Ruta unajipatia kwa shilingi 250,000 na ukinunua unalipia kifurushi mwezi mmoja kulingana na matumizi yako, lakini bei yenyewe ni kuanzia 70,000, kifurushi cha 70,000 na kuendelea kulingana na matumizi yako ya internet. Yasi bwana ndio suluhisho la internet. Yasi ndio mpango mzima. Watoto wote wa mjini wanakuambia Yasi ndio kitu ambacho kinawafanya wao kujidai na kujinasibu na unaelewa bwana, raha ya internet ya uhakika zaidi na kupatikana. Nisimalize uhondo, hao ndio Yasi wakishirikiana na Data Sports. Florence Lenatus bwana, ligi ya NBC msimu huu imekuwa ya moto kweli kweli.
Mm.
Kuna vita ya ubingwa, kuna vita ya kiatu cha mfungaji bora, kuna vita ya MVP, kuna wakali wa asisti, kuna wakali wa kupiga magoli mazuri.
Mm.
Bwana, ligi imefika patamu kweli kweli.
Kuna wakali wa kuokoa michomo
Magolikipa hao hapo nazungumzia Djigui Diarra, Noel Amanome wa TRA United.
na Jibri Kasali. Mm.
Bwana, tuachane na hiyo. Kubwa zaidi Florence ni taarifa ambazo zipo kwamba matajiri sasa wamejitokeza, saizi wako frontline, wanaongoza msafara wa vita kwenye vikosi vyao. Wameona kiwanjani, wamesha invest kwenye kusajili wachezaji wazuri, wametengeneza mabenchi mazuri ya ufundi. Kitu ambacho saizi kinafanya kazi ni bonus.
Mm.
Wengi tunasema motisha. Watoto wa kule kwetu Chamazi, watu wanasema bosi
Tumeruka Mbagala.
bosi kafurahi, mabosi wamefurahi bwana wa timu zote mbili. Tuanze na bosi wa klabu ya Yanga, Gharib Said Mohamed GSM.
Mm. Ametia shilingi ngapi?
Yeye unaambiwa bwana kaweka M7, M700.
700 kwa kila mchezo.
Yes, milioni 700 GSM kaweka kwa ajili ya wachezaji. Sasa watagawana endapo lengo litatimia, na lengo lenyewe ni kutetea mataji yao ikiwemo ligi kuu ya NBC.
Mm.
Pengine Florence, hii ni motisha ambayo tumewahi kushuhudia kwenye vilabu vyetu. Kiongozi mkuu wa serikali alikuwa anaweka timu ya taifa ya Tanzania na mwisho wa siku tulikuwa tunashuhudia kweli vilabu vinafanya vizuri. Sasa matajiri hawa sio mara ya kwanza Simba na Yanga kuweka hizi bonus, wamekuwa wakifanya hivyo kwenye michuano ya ndani na hata ya kimataifa. Huu ni wakati sahihi au sasa wanakwenda kuhamisha pia attention, au tuseme attention kwamba watu watafocus zaidi na mzigo uliopo, wakaacha kuconcentrate bwana, kesho tuna Namungo, kesho tuna Dodoma Jiji.
Mm. Mm. Mpira una vitu vinne.
Yes.
Mpira wa miguu.
Yes.
Mpira una mambo mengi sana. Kila mtu ana namna yake ya kutafsiri falsafa ina issue yoyote inahusiana na mpira. Yeye ana imani gani kuhusiana na mpira wa miguu? Kila mtu ana namna anavyoamini. Lakini mpira una vitu vinne. Mpira ambao unautazama pale una physical, sawa eh? Una techniques, una tactics, alafu ya mwisho una saikolojia.
Yes.
Saikolojia ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo hata swala la utoaji wa fedha kwa wachezaji ni sehemu ya saikolojia.
Yeah.
Kwa maana ya baada ya mwalimu kuwatengenezea mbinu, baada ya kuwa vizuri nani technically, then psychologically mnawapa kitu gani kingine cha ziada wachezaji?
Yes.
Mnaweza mkawaambia nendeni mkapambane mkapambane, kwa maana mnakuwa na bonasi zenu za kawaida, lakini pia mnakuwa na mishahara yenu, lakini kuna kitu gani kingine cha kisaikolojia ambacho mnawapa akina Libasa Gay, akina Anicet Ura, nani Ura, sijui Elie Mpanzu, akina huyu nani bwana mdogo Allan Okello na wachezaji wote, kwamba kuna kitu kingine cha ziada ambacho tunawapa cha kisaikolojia ambacho sio ushauri, ni swala la fedha.
Yes.
We all know that hamna binadamu ambaye anaichukia fedha.
Yes. Yeah.
Hamna binadamu ambaye utamtajia dau kubwa akaliacha akaenda akachukua dau dogo.
Dogo.
Always kitu ambacho kilishakuwa mbeleni kina fedha, basi hicho ni kitu ambacho pengine kinaweza kikamfanya mtu akatumia jitihada zake zote kuweza kuipata hiyo fedha.
Yeah.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo ambalo umegusa sehemu kubwa Ya ubongo wa mwanadamu, yani sehemu kubwa ya mafikirio ya binadamu, kwa sababu hata Libasage ukiachana na kwamba yupo kwenye kikosi cha Simba kwa ajili ya kucheza, yupo pia pale kwa ajili ya kutafuta fedha, si ndio?
Yes. Ndio. Yes, yes.
Hata Allan Okello pengine alikuwa na ofa nyingi zaidi, lakini yupo Young Africans kwa ajili ya kucheza, lakini pia kutafuta fedha.
Pesa.
Unapomwambia kuna nyingine ambayo tunakuongezea baada ya jambo fulani, unatengeneza motisha nyingine kubwa kwa mchezaji kwamba anaingia uwanjani kajiandaa vizuri kimbinu, kimwili na vyovyote alivyo, lakini pia kuna saikolojia nyingine umemwekea Allan Okello kichwani kwamba mzee, kuna kiasi fulani cha fedha ambacho akikitazama mbona kama kinazidi hata mshahara wangu wa mwezi mmoja ambao ninauchukua.
Ya ziada. Yeah. Yes, yes, yes.
Sijui unanielewa. Unajua kuna wale ambao ukishamwambia kiasi fulani cha fedha anapigia hesabu pale pale. Ushawahi kuona hiyo?
Yeah.
Yaani mshahara hajaupokea lakini kashaupigia.
Kama kuna mtu pia anamdai na noti pembeni, bwana, hii nikiipata huyu analipwa huyo.
Sasa kuna mchezaji ameshapiga hesabu da milioni 700 kwenye timu tuko watu 25. Nikigawanya hapa na kama milioni ngapi hivi? Milioni ngapi siongezee kwenye nyumba yangu pale nikaenda kujenga?
Yeah. Pata mabati na misumari hapo, pata mbao.
Unanielewa eh? Lakini pia hiyo kupitia hiyo sasa inakuwa inatengeneza ile commitment ya wachezaji kuwa kubwa uwanjani, na commitment ndio hiyo ambayo inatengeneza good decisions ambazo ndio hizo zinakuja zinaipa timu faida. Kwa hiyo unaweza ukaiona ni process ambayo inatoka mbali sana, lakini tu imeanzia kwenye ubongo wa mtu ikaja kwenye mwili wa mtu, mwili ukaja ukatekeleza baadhi ya jambo ambalo limeipa faida timu, lakini ukija ukarudi nyuma unatafuta tofauti na vile ambavyo walimu wamewatengenezea wachezaji, kumbe kuna kitu kingine kikubwa cha kisaikolojia ambacho ni sehemu kubwa ya maisha ya binadamu kimewekwa kwa huyu mchezaji kichwani mwake, ambacho ndo hichi ukifuatilia vizuri chain yake ndo unakuja kuona hichi ndio sababu ya huyu mchezaji kuja kufanya hili jambo.
Yes. Yep. Kwenye somo la chemistry bwana, wewe umesoma chemistry lakini una ile catalyst, kuna kitu kinaitwa catalyst.
Niliachana nalo. Sitaki stress.
Sasa wale wataalamu wanasema to speed up the reaction, kitu ambacho kinafanywa na mabosi, wana speed up the reaction, yani motisha, kuwainua, kuwafanya wawe na hali ya upambanaji kama ulivyoweza kuzungumza hapo Florence Lenatus.
Yep. Sawa.
Asoka letu, lakini tumekuwa tukishuhudia Simba, Yanga, pengine Azam hapa ndipo wanapozidiwa, maana kama Azam uwekezaji mkubwa wanaufanya, benchi la ufundi wako nalo, wachezaji top top players wako kwenye timu yao, na hata mchezaji ambaye saa hizi tunaweza sema wakati ligi inaendelea ndio most decorative player kwa maana ya kuassist pamoja na kufunga, kwamba ni mchezaji ambaye ametimia, ana numbers nzuri kwenye hayo maeneo mawili na ana mchango mkubwa zaidi ndani ya ligi kuu ya NBC.
Umemzungumzia Fei.
Pengine hizi motisha ndio inakuwa inawarudisha pia nyuma Azam, wanaikosa hii catalyst ya kuwafanya wapambane zaidi kiwanjani.
We, Azam si ndo wanaitwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam?
Yes, yes.
Tajiri gani anaweza akakosa motisha kama hiyo?
Unaweza kuwa tajiri Florence, unakula matembele, alafu kuna jamaa mmoja tu hapa Mission Town anakula vizuri.
Azam ina sababu nyingi sana za kuto kuchukua ubingwa, lakini nadhani moja ya sababu ambayo nilishawahi kuieleza, pengine labda nitakuja kuendelea kuiverify, ni kukosa fan base kubwa nje ya uwanja, kwa maana ya players ndio wanaweza wakawa wanajituma, lakini level ya kujituma kwa wachezaji wa Azam hauwezi ukafananisha na level ya kujituma kwa wachezaji wa Yanga Sports Club pamoja na Simba.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa sababu mashabiki, mchezaji anacheza Yanga na Simba anajua ya kwamba nikikosea sio benchi la ufundi tu, huko nje kitaumana.
Yes.
Sawa?
Pressure kutoka kwa mashabiki.
Yani inawezekana asiingie mtandaoni, yani asiingie, lakini atazipata tu hizo.
Yeah.
Dunia si ipo hapa siku hizi.
Yeah.
Yani atazipata tu hizo, kwamba hata ndugu zake wa karibu, watu wa karibu atamwambia yo, yani kinachoendelea huku nje mzee wangu ni balaa zito. Kwa hiyo walimu wanaweza wakamkosoa, wachezaji wenzake wanaweza wakamkosoa. Of course leo nilikuwa nimefanya mazungumzo na Zimbwe akaniambia wao kama wachezaji, yani linapotokea jambo uwanjani, safu yao kama ulinzi, niwauliza siri ya safu yenu ya ulinzi ni nini? Kuwa mnaruhusu magoli yani kuwa na magoli akaniambia sisi tunakosoana sana, yani tukipata muda tunakaa sisi kama walinzi, yani safu ya ulinzi tuliocheza au tunaenda kucheza wazee, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Kutokuruhusu mabao sana.
Kwa hiyo yani ukifuatilia kwa nini wanafanya hivyo ni kutokana pia na wale ambao wanawashangilia, yani wanawajua, right?
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile pressure ya kiuchezaji ambayo huwezi ukaipata Azam FC. Hiyo pressure ipo kwa Yanga na Simba. Ndio maana niwe kukwambia Lois, Azam ni kama timu yetu sisi waandishi wa habari na wachambuzi na watu wengine, lakini kwa mashabiki Azam ina mashabiki wachache ambao hata timu ikishindwa kupata matokeo mazuri, vidole pengine vinaweza vikawa ni vichache sana kwa Azam FC.
Kwa pengine Florence, hizi bonus Azam pia zinatolewa kama wanavyotolewa Simba na Yanga,
Mbona ziliwahi kuwepo anani Alois Sagara?
ila zikuweka out.
Yani ziliwahi kuwepo. Yani Azam ni moment tu fulani. Yani mfano kama sasa hivi Itokee Simba labda wamedrop alama. So wako nafasi ya ngapi?
Yeah.
Ya pili, right?
Ya pili.
Wametokea Simba labda wamedrop alama alafu wanakaribiana hivi.
Na Azam.
Ndio utaona motivation kubwa ya wachezaji wa Azam kwenye kujituma kuitafuta ile nafasi. Ila kwa sasa hivi relaxation ipo, kwa maana wakiangalia gap walilonalo wao pamoja na aliyopo nafasi ambayo iko juu yao kwa maana ya Simba, wakiangalia momentum walionayo kwa sasa hivi, ukimwangalia bingwa mtetezi, inawezekana hata ambaye anataka kuweka fedha, okay, unataka kuweka fedha kwa ajili gani? Kwamba Azam amshushe Simba pale juu, amshushe Yanga, kitu ambacho nakiona ni kigumu.
Au amshushe Yanga. Ngumu sana hiyo. Yes.
Kwa hiyo kuna momentum tu itafika, labda wanakuwa wanakaribiana Simba na Azam FC, pengine ndio unaweza ukaanza kuiona Azam ambayo watu wanataka kuona sasa Azam hii inafanya nini na nini, itawekeza fedha na nini kwa ajili ya kuwa motivate wachezaji.
Yes. Wachezaji.
Lakini ukizungumzia kupewa fedha, sijui masuala ya fedha yako vipi, lakini ninachokiamini mimi, moja ya timu ambayo inalipa vizuri wachezaji wake na tujawahi kusikia timu ina mgogoro na wachezaji, timu inaofungiwa kwenye usajili na madeni ni Azam FC.
Yeah. Yeah. Madeni.
Ni muda sana toka tuisikie hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukasema ni timu ambayo wachezaji wanakosa wanachokitaka. No, wanapewa kila kitu, lakini moja ya kitu ambacho nahisi wanakikosa ambacho kinapatikana kwa watu wengine waliopo nje ya Azam, kwa maana Simba na Young Africans, ile fan base kubwa ambayo inaweza ikakupressurize sana.
Yeah.
Pengine labda zile goli ambazo alifungwa Azam.
Ndio.
Azam ndo timu kubwa ambayo imepata sare nyingi sana kama umefuatilia vizuri.
Yeah.
Tena away sare nyingi sana.
Ndio.
Na hatimaye wakaja wakapoteza kabisa dhidi ya TRA United.
TRA United.
Do you remember Young Africans alipata sare tatu? Just imagine 3 nani draws.
Yeah.
Nini ambacho kilitokea kwa Yanga?
Pressure, vikao, benchi la ufundi liliitwa.
Do you see that? Tazami Simba Sports Club itokee tu wamepata sare mbili mfululizo. Nini ambacho kinatokea?
Kikao kizito.
Kwa hiyo hivyo vikao unavyoviona, it's because ya ile power iliyopo nje ya uwanja, kwa maana ya watu ambao wanaishabikia hiyo timu.
Yeah.
Vidole vinakuwa vingi sana, sauti zinakuwa nyingi sana. Kwa hata viongozi nao pia wanaona yo, we need to sit down kuangalia shida ni nini.
Ni nini?
Ila kwa Azam wanaweza wakasema fresh, hem tujipange na mechi inayofuata.
Ndio. Okay, Florence umezungumza vizuri sana. Unajua Yanga wamekuwa ndo timu ya pili msimu huu, ila vuguvugu lilianza ndani ya klabu ya Simba kwamba Mo Dewji alikwenda kuwatembelea wachezaji kambini, akazungumza nao, ikasemekana ameweka ofa au bonus ya bilioni 1. Sijui unaelewa? Na maelekezo yake
Hela nyingi hiyo. Bilioni moja si milioni moja moja mpaka zinafika 1000. So tuna studios tukipata hiyo mimi na wewe tuna nani?
yani kwa Yanga inapelea milioni 300. Yani unaacha hata kazi, unajipa likizo kwa muda mfupi.
Unaenda kwenye ofisi ya rais kuzungumza.
Tuache kwanza hayo mambo. Bwana Mo inasemekana aliweka bilioni, sio ameweka bilioni 1 endapo Simba watachukua ubingwa wa ligi kuu na kushinda kombe la CRDB Federation. Bilioni 1. Sasa Yanga nao wamekuja front wameweka milioni 700. Kwa nini Simba imekuwa bilioni 1? Kwa akili yangu ya kawaida ni kwamba tayari ile anaona kabisa huku ni mission impossible. Sijui unanielewa Florence, kwa sababu kuna namna ambako kuna mazingira magumu zaidi kwenye haya mataji mawili ambayo Simba anayapambania kwenye urahisi zaidi. Kwenye urahisi zaidi ni kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Kwenye ligi tumeshakuwa na scenario hizo. Hata msimu uliopita alama 1 mpaka mchezo wa mwisho anakwenda kucheza ndio tunapata gap la alama 4, Yanga anakuwa bingwa.
Sa na kule kuna ugumu, kuna Azam na Simba, kuna Azam na Young Africans. Zote ni timu ngumu sana.
Lakini kule njia nyepesi zaidi.
Mimi unajua Azam, ngoja nikwambie kitu. Azam, yani labda angekuwa kocha mwingine tofauti na Florent Ibenge. Mimi namkubali sana Florent Ibenge kwenye big games. I don't know kwa sababu anakutana na timu ambazo wanafanana uwezo kiuchezaji, tofauti na hizi timu ambazo pengine zinaweza zikamdanganya kwamba bwana sisi ni tumepoteza mechi mbili tatu hapa, kwa hiyo hata hiyo tunaokutana hapo pia unaweza ukatufunga. Alafu then inafika anakutana na hesabu za jamaa wamezipiga mbali sana. Anapewa game ngumu, anatoka uwanjani amepata sare au amepoteza. Ile timu kubwa anajua fulani anajua anacheza hivi, fulani anacheza hivi, fulani anacheza hivi, yani quality yao yote ipo mikononi mwake. Anajua ni timu ambayo inakuja uwanjani kwa ajili ya kudominate game kuliko timu ndogo ambayo you don't know kwamba mpango kazi wao ni upo, umekuja kudominate au umekuja kukaa chini wananisikilizia. Kwa hata kwa Simba unaweza kuwa unaona CRDB Federation Cup ni kama kanjia fulani hivi kamkato, lakini ni kagumu sana kutokana pia na kocha ambaye wapo naye pale kwenye kikosi Azam FC.
Kwa hiki
Hata Young Africans pia leo nimemsikiliza kocha Abdulhamid anasema wachezaji wana njaa kali sana. Yaani ndilo neno ambalo anaweza akawaambia mashabiki wa Young Africans kwa wachezaji wao wana njaa kali sana, na kwa sasa kila mchezaji commitment yake inazidi kuongezeka siku hadi siku. Yaani labda wanaona wanafika sehemu sasa watakosa wachezaji kuwa wanaanza na sasa, sijui ni propaganda au vipi.
Sasa ndio maana nikakuuliza hapa, pengine huku kuna kiwango kikubwa sana cha bonus, ni kwa sababu mazingira ya kutimiza hiyo ni ngumu. Kwa upande wangu mimi jinsi ninavyoona.
I don't know. Yaani kuna kila sababu ya kufanya jambo. Sielewa.
Au amewiwa, tunasema amewiwa kuweka 1B.
Hamna. Hamna. Yule ni mfanyabiashara afu wa muda mrefu sana. Tofauti na kwamba sio mfanyabiashara aliyevamia tu kwamba alisomea sociology afu akaja akafanya biashara.
Ndio.
Ni mtu ambaye ameisomea biashara tena sio Tanzania, nje ya nchi.
Yeah, business.
Kwa hiyo anajua nini ambacho anakifanya.
Yeah.
Na mpaka wanaamua kufanya hivyo, maanake wanaujua ugumu wa kuyapata hayo makombe mawili. Unajua alicho siku moja Pep aliwahi kuhojiwa akasema pengine changamoto anazozipitia kwa sasa kwenye timu yake ni sababu pia ya kutokuwa na lile kombe la Premier League msimu uliotoka kumalizika ambalo alitoka kulichukua Liverpool.
Yeah. Liverpool, yes.
Yani aliongea vile kwa maana ya anaamini kombe likiwepo pale kwenye vyumba vyao.
Kabatini pale.
Yes, anaamini akiwaonyesha wachezaji akawaambia hii ni thamani yetu tulioipata msimu uliopita.
Uliopita, yes.
Nataka mtu fulani aweze kuichukua. Inawezekana ikawa ni ngumu kuona Manchester City wanaliachia hilo kombe kila. That's why uliwaona mara 4 mfululizo Manchester City anachukua kombe la Premier League, right? Kama ulifuatilia vizuri. Kwa hiyo hata kwa kocha wa nani amini kwa Mo Dewji anaujua ugumu wa kulichukua kombe la CRDB na ligi kuu mbele ya timu ambayo imeshachukua mara 4 mfululizo, Young Africans.
Yeah.
Na sio kwamba kwa sasa imeporomoka kabisa, yani quality yao ni mbovu mbovu.
Yeah.
Bado wapo katika quality nzuri kwa maana ya ubora wao upo, ila somehow tu kiwango chao kimepungua kutokana na some kwa sababu kutokana tu na some criteria ambazo ila zipo.
Hiyo ndio form. Zipo.
Ila siku akiwa na game nzuri wanakunyoosha kweli kweli, right?
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe anatazama anaona nikiwaambia 800 hamna itoshi, ngoja niwaambie hii ni kubwa. Kwa hiyo sometimes kwangu mimi anaweza kama amefanya hivyo kulingana pia na kutazama nani ambaye ana compete naye. Wewe pengine angekuwa anashindana na Azam angeweka hela yote.
Huyo ni Florence Lenatus, ndivyo ambavyo anamaliza. Tumetoka kuangazia hizi bonus ambazo inasemekana zimewekwa, maana ni vitu ambavyo tunavitoa huko ndani ndani, taarifa zinatufikia. Simba imewekwa bilioni 1 endapo atachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB msimu huu. Lakini kwa upande wa Yanga, Gharib Mohamed GSM yeye kaweka milioni 700 endapo Yanga watafanikiwa kutetea mataji yao. Je, hili ni jambo ambalo limekushangaza au umezoea kuona mambo ya namna hii? Simba bilioni 1, Yanga milioni 700. Je, ni wakati sahihi hizi bonus kuweza kutolewa? Tuwekee maoni yako hapo bwana. Tunapenda pia kufurahi na kuona wewe unahusika nasi au unachangia kitu au mada ambayo tumeiweka mezani kwa siku ya hii leo. Lakini pia endelea kufuatilia Data Sports kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya notification ili uwe unapata vipindi vyetu kwa wakati. Nyuma ya kamera ni Mr. Alpha, ndiye aliyewezesha mimi na Florence Lenatus kuweza kuonekana vizuri zaidi kwa maana ya HD, wazungu wanasema high definition. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.